Sifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Haleluya. Wapendwa, tumejumuika siku hii ya leo kwa moyo wa imani, matumaini na mapendo kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii takatifu ya misa tunapohitimisha ziara ya Mama Bikira Maria ambayo ameifanya katika majimbo yetu hapa nchini. Anahitimisha ziara hiyo na papo hapo anafungua safari nyingine ya hija. Tunaambatana naye katika hija kuelekea kule ambako tutafanya matafakari na vile vile kusali na kuomba Mwenyezi Mungu neema. Tunamtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii ya Kalvari, sadaka ambayo ilikamilisha sadaka zote za zamani, ili kwa njia ya sadaka hii na kwa msaada wa maombezi ya Mama Bikira Maria mama yetu, hija yetu kubwa ya kuelekea kule ambako Kristo ametutangulia iweze kukamilika, tuweze kudumu katika hija hii na katika safari hii. Maana Kristo mwenyewe anasema, bila mimi ninyi hamwezi chochote. Kumbe sadaka ya Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu ndio inayotusindikiza pamoja na Mama Bikira Maria katika kuelekea kule ambako Kristo mwenyewe ametutangulia. Ziara hii ya Mama Bikira Maria imetuimarisha sana katika imani yetu, lakini kwa namna ya pekee imehuisha ibada kwa Mama Bikira Maria, ambayo kule Fatima baada ya tukio la matokeo Mama Bikira Maria alihimiza watu wasali ili kweli amani iweze kupatikana ulimwenguni. Kumbe ziara hii ya Mama Bikira Maria imetuhimiza hivyo kusali kwa namna ya pekee ili amani iweze kutawala katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia zetu na kwa namna ya pekee katika nchi yetu ya Tanzania. Kumbe tunaunganika na Baraza la Maaskofu katika kusali amani ambayo chimbuko lake ni ndani ya mioyo ya watu. Mama Maria. Ziara hii pamoja na ujumbe huu wa amani inatuimarisha katika imani. Imani katika Kristo aliyeteswa, akafa na akafufuka. Na kwa mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa ndiyo njia, ndiyo ukweli na ndiyo uzima wetu. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ziara hii imetuimarisha katika hilo. Maana yake tunamfuata Bwana Yesu Kristo pamoja na Mama Bikira Maria kuelekea kule ambako Kristo ametutangulia. Sasa imani hii katika Kristo aliyeteswa, akafa na akafufuka huwa inapata mtikisiko sana katika hali ya mateso. Ni katika mateso huwa tunatafuta mbadala wa imani yetu. Hapo wengine tunaingia mambo ya ushirikina, wengine tunaasi dini ya Kikatoliki, na mji wetu unaongoza sana kwa madhehebu, na utakuta Wakatoliki ni wengi kabisa huko, na wengine Wakatoliki wanasali humu, lakini baada ya sala za kanisani huku wanakutana kwa mzee fulani wa upako huko, wanatafuta Kristo ambaye anaondoa mateso, Kristo ambaye anaondoa umaskini, Kristo ambaye ana haleluya haleluya, Kristo ambaye anawajaza watu utajiri. Unatoka kanisani unakuta bajaji zimepaki pale mlangoni. Unatoka hapo unaenda nyumbani unakuta sebuleni kule masanduku ya pesa yamejaa kule, anakujaza utajiri. Huyo Kristo ambaye wanamhubiri, ambaye anaondoa Kristu mnyenyekevu, Kristu mwenye kujali shida za watu, Kristu mwenye haki, Kristu mwenye upendo. Ndivyo Mama Bikira Maria amefanya. Sisi kama watoto wake tuwapelekee wenzetu hawa, tumpelekee Kristo kwa maneno yetu na matendo yetu, wakutane na Kristo. Sema anapokutana sema huyu ni Mkristo, huyu ni mfuasi wa Mama Bikira Maria. Mara nyingine inakuwa ni afadhali kukutana na simba kuliko kukutana na mtu fulani ambaye kazi yake ni kumtangaza ibilisi, chuki, fitina na mafarakano. Akishaingia kwenye jumuiya, akishaingia kwenye familia ni mafarakano. Anamjaza mama uongo na uzushi. Baba anarudi kazini, mama amenuna, mashavu kama koboko. Nini? Uzushi. Uzushi ameshamzulia baba wa familia. Tuwapelekee wenzetu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Kama watoto wa Mama Bikira Maria, tunaalikwa kuishi fadhila zake, kwa namna pekee fadhila ya unyenyekevu. Ni jambo ambalo wazazi wetu wa kwanza, kama tulivyo katika somo la kwanza, walishindwa unyenyekevu. Na unyenyekevu vinaenda pamoja na utii. Ni fadhila, wanasema ni lila na fila, havitengamani. Mtu mnyenyekevu daima ni mtii. Mtu mtii ni mnyenyekevu. Mwenye kiburi sio mtii wala sio mnyenyekevu. Mama Maria ni mnyenyekevu. Alipopashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu, ingekuwa ni mama wa siku hizi angekuwa anatembea na kichwa juu hivi. Mimi ndio mama wa Yesu. Mimi ndio yule anafanya miujiza yule kule, ndio mtoto wangu yule. Mama Bikira Maria alisema, mimi ndimi mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Unyenyekevu. Na unyenyekevu maana yake kwa ufupi tu ni kujikubali jinsi ulivyo na kukataa jinsi usivyo. Ndio unyenyekevu. Ndio unyenyekevu. Adam aliulizwa na Mungu, vipi umekula yale matunda ya mti? Badala ya kusema ndio, akasema huyu mwanamke uliyenipatia ndiye amesababisha hayo. Kumbe kosa nampelekea nani? Mungu. Kwamba ni wewe mwenyewe ndio umefanya mambo hayo kwa kumleta huyu mama. Na Eva vile vile akasema vile vile, nyoka. Nyoka ndiye amefanya mambo hayo. Mungu hakumuuliza nyoka kwa sababu nyoka ni uovu, ndio shetani mwenyewe. Hakumuuliza. Kwa hiyo wangekubali kwa unyenyekevu, labda pengine tungekuwa tofauti kabisa. Ningesema ndio, nimekula, nimekosa utii. Wangejikubali kwamba ni wamemkosea Mwenyezi Mungu. Sisi katika kuishi kwetu tuige fadhila hii ya Mama Bikira Maria katika nyanja zote. Unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu ni mtii vile vile. Watu wanasema labda Adamu na Eva wangekuwa Wachina, badala ya kula tunda wangemla yule nyoka. Nadhani tungekuwa salama sana. Sasa walikuwa ni wazungu, wakala matunda. Wachina wangemla yule nyoka, tungekuwa salama mpaka siku ile. Mama Maria, mama wa wote, tusali leo kuomba fadhila hii istawi katika maisha yetu, ili tuweze kufanya toba ya kweli yenye kutupeleka katika kuwa watakatifu kama Mama Bikira Maria, na kama wito wetu ulivyo kwamba mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Mama Bikira Maria, mama wa wote, tumsifu Yesu Kristo.